Ni mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, ni mkubwa wangu. Hawa ni wananchi wangu wa jimbo la Wajojiro, kijiji cha Jojiro.
Sawa. CCM oye!
Jojiro oye! Angalau wale wakina mama wa maeneo haya.
Kwa jina naitwa Sabana Rufu Sarinja, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Kwa wale ambao hamnifahamu, kwanza nimefurahi kuwaona mko na mbunge wenu, lakini pia na mimi ni mbunge wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa siku ya leo, lakini pia nimefurahi kumkuta diwani bingwa yuko hapa, ni rafiki yangu. Kwa hiyo nafurahi sana, karibuni sana Kwimba, mimi niko pamoja na nyinyi. Lakini Mansuri nimekuwa nikiongea naye kila wakati, huwa hasahau kuongelea Jojiro. Sijui mnampa nini hapa. Itabidi na mimi nije peke yangu siku moja, labda nitapata ng'ombe hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama mnavyojua ni chama tuko pamoja na watu kama mnavyomwona mbunge wangu.
Kwa jina langu naitwa Shija Malando, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kwimba katika mkoa wa Mwanza. Leo tuko katika mapokezi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa, Mama Mary Chatanda, ambaye atakuja katika wilaya ya Kwimba. Atapata fursa ya kuweza kukagua miradi ya maendeleo, kuangalia fedha zinazoletwa na Mama Samia katika wilaya yetu ya Kwimba. Atakwenda katika majimbo yote mawili, jimbo la Kwimba na jimbo la Sumve. Kwa hiyo leo tuko hapa katika jimbo la Kwimba kwenye kijiji cha Chojiro, kata ya Nghundi, ambapo ukiangalia tuko na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwimba na uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kwimba, kamati yote ya siasa ya wilaya ya Kwimba na wananchi wa kijiji cha Chojiro kwa ajili ya kumpokea.
Mimi mbona hujaniambia?
Kikubwa kabisa nataka nimuombe tu atakapofika katika wilaya yetu ya Kwimba ataangalia ilani inavyotekelezwa katika wilaya yetu. Atembelea miradi ya elimu, miradi ya afya, barabara, miradi ya kilimo. Ataangalia uhai wa chama, lakini atapata fursa kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Kwimba ambao watampa fursa ya kuonyesha kwamba Kwimba ni miradi ipi inayotekelezwa katika wilaya yetu ya Kwimba.
Kwa sababu ukiangalia kipindi hiki ni kipindi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo lake ni kujua kwamba wananchi wamehamasika vipi na wamehamasishwa vipi ajili ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari na pia kwenda kupiga kura muda utakapofika. Lengo letu ni kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, mitaa pamoja na vijiji, ili chama kiweze kushika dola. Lakini pia kila kiongozi atakayekuja atafanya mikutano miwili, mkutano wa mchana na mkutano wa asubuhi. Lengo ni kwamba atafanya mikutano ya hadhara ambayo ni mikutano 16. Lakini pia atakagua miradi ambayo imepewa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa ilani, hususan kama vile hospitali, madaraja, barabara, hospitali ya wilaya, kituo cha afya, pia VETA atatembelea. Lengo letu ni kuangalia, je, vipi utekelezaji wa ilani unatekelezwa na zile fedha anazozitoa Mheshimiwa Rais zinatumika kama ipasavyo.
Tunampokea ndugu Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania.
CCM oye! Kwimba hodi! Karibu. Wale wa Misungwi mlikuwa mjafika bado? Misungwi oye! Imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi. Kwimba UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kwimba, ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Misungwi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kwimba na wilaya ya Misungwi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri
Wa wilaya ya Misungwi, Mheshimiwa mbunge, kakaangu mpendwa wa jimbo la Kwimba, nimefurahi kukuona. Wakuu wa wilaya hizi mbili, ndugu zangu, viongozi mbalimbali mliofika hapa kunipokea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha, ametupa afya njema na hatimaye mmeweza kuja kunipokea hapa. Lakini nitoe salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa CCM. Anawasalimu sana na anasema anawapenda. Pamoja na salamu hizo, anasema kwamba yeye ametanguliza salamu huku zilishakuja Kwimba, ameshazileta ziko huku. Ni fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambazo zimeletwa Kwimba.